Kuja kushuhudia fainali ya kibabe, fainali ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu kwa timu ambazo zilifaulu na kufika fainali. Ni fainali aina yake ambayo haina kuwa na utofauti mkubwa hapa nyumbani kwa siku ya leo, na timu zote mbili zimekutana hapa kwenye uwanja wa D1 kwenye fainali ya JRS, na timu ambazo zimebahatika kufika fainali, timu ya kwanza ni Asku ambaye alikutana na nusu fainali pamoja na Baraka Mosi akawa mtandika mikwaju miwili mizito, na Baraka Mosi walifaidika, walijaribu kujibia ikawa 2-1, lakini maji akawa mazito, Baraka Mosi wakawa wameiacha ligi hii hapa, lakini Asku moja kwa moja akawa moja kwa moja kufika fainali hii ambayo tutakuja kushuhudia leo. Bila kusahau Feba alichuana na Gispor kwenye uwanja almaarufu wa Bajuma, na baada ya kufika pale wakachuana, mechi ikawa ngumu dakika 90, moja kwa moja wakaamua kusafirisha moja kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty ambayo iliamua kuwa Feba aweze kwenda kuicheza fainali. Na siku ya jana tulishuhudia mshindi wa tatu kati ya Baraka Mosi na Gispor, timu ambazo zilikutana kwenye robo fainali kuchuana na Baraka Mosi akawa amepita na kwenda kukutana na Asku, na baada ya hapo nusu fainali, robo fainali hiyo ikaja kuonekana kuwa kuna timu moja iweze kupandishwa na Gispor ikawa ikapandishwa kwenye Best Loser na
Siku nzuri na siku yenye furaha.
Best Loser, na kweli walifanyikishwa na wakapita, lakini hawakuweza kufanya vizuri kwenye fainali ambayo kwenye nusu fainali ambayo ilichuana hapo juu hapo awali. Bana, baki hapo hapo tupate matokeo yote kupitia hapa. Vile tunakuja kushuhudia fainali ya kibabe zaidi ya fainali ya Asku, timu kutoka Ottawa, nakwambia Asku fainali 2025 2026, bila kusahau Feba Espoir wakiwa nao tayari wameshatimba hapa kwenye uwanja wa D1, kwenye uwanja huu hapa kuja kushuhudia fainali ya JRS, na tulizoea kuwaona wachezaji wakiwa na watoto wadogo, lakini leo timu yetu ya Asku imekuja na utofauti mkubwa. Ilikuja na utofauti mkubwa Asku baada ya moja kwa moja kuleta watoto wadogo, kuleta pisi kali na vijana ambao wanajiamini kwa katikati. Ni utofauti mkubwa ambao umekuja kuonesha timu ya Asku kwenye uwanja huo sikia leo. Na kwenda haraka haraka kwa kikosi cha Asku, golini akisimama golikipa Faraja huyu uzi namba 30, akifuatia Dube akivalia uzi namba 6, Msambia akivalia uzi namba 5, Isaac uzi namba 20, bila kumsahau Simba ambaye tulimzoea kigogo kikubwa sana akiwa anasimama nyuma kuona kuwa na usalama mkubwa kwenye timu ya Asku akivalia uzi namba 4 Simba nahodha huyu, bila kusahau Munga ambaye anakuwa wanasaidiana na Simba kufanya beki kubwa ya timu ya Asku inakuwa inabana zaidi, na bila kusahau yupo Kashindi uzi nambari 11 ambaye alifanya vizuri sana kwenye mechi ambazo zilipita, bila kusahau nambari 3 mgongoni Yusufu Bilos akivaa uzi nambari 11, mradhi Kashindi kwa nambari 17, bila kumsahau Msambia akiwa na uzi nambari 14. Msambia mchezaji ambaye anahukumu vibaya timu ambazo zinakuwa karibu naye, bila kumsahau ndiye mtu ambaye alifunga bao 2 kwa mechi ya Young Boys na kutoa assist. Mpaka sasa hivi bado anatafutwa na vijana wa Young Boys kwa adhabu kubwa aliyotoa kwenye mechi hiyo hapo ya Young Boys dhidi ya Asku kwa siku ya nyuma kidogo. Haraka haraka kikosi cha Feba, timu ambayo ilifanya vizuri na kufika fainali, bado yuko mle Eli akisema nyuma ya Gabumbu kule golini akivalia uzi nambari 1, Matia akivalia uzi nambari 13, Kasim akivalia uzi nambari 14, Asa akivalia uzi nambari 4, Shukuru akivalia uzi nambari 5, Tumba mchezaji akivalia uzi nambari 6, Eri akivalia nambari 11, Eri akivalia nambari 12, kumradhi Salva huyu naoza wa timu ya Feba akivalia uzi nambari 8, Sadik akivalia nambari 17, Pisco akivalia uzi nambari 19 na mzaliwa Mzaliwa mchezaji huyu ambaye anaaminika na timu na ameagizwa kuja kufanya makuu kwenye mechi hii hapa bana. Baki hapo hapo uweze kushuhudia dakika 90 za maangamizi kati ya timu hizi mbili ambazo zinakuja kuchuana hapa kwenye fainali ya kibabe ya uwanja wa D1. Ni utofauti mkubwa ambao tumekuja kuona kwa timu ya Asku. Maana baki hapo hapo utapata matukio yote kutoka hapa Eagle Media. Mimi ni J4G. Asante.
Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa neno lako la ufunguzi wa fainali hii. Japokuwa inasema kwamba safari ya mwanzo haiwezi kukosa mwisho.
Picha ziko wapi?
Nadhani toka tumeanza Agosti, kwa maana ya mwezi wa 8 tarehe 10.
Test past 20.
Mchezaji wa kwanza mwenye dhamana ya kufungua akaunti ya magoli kwa upande wa timu ya ASKU ni Oza Simba mchezaji ambaye ameshinda penalti moja tu kwenye mpira
Naam. Baada ya dakika 90 kukatika, tunakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Kuweza kujua na tayari ameshakwenda naoza Simba.
Simba Simba.
Piga penalty nzuri Simba! Goli nzuri!
Penalti ya kwanza hiyo atafunga nani mwingine?
Penalty ya kwanza. Simba anatikisa nyavu.
Penalti ya kwanza ikubali, lakini penalti ya kwanza upande wa timu ya Feba Espoir.
Pena nzuri. Golikipa amejaribu kutikisika lakini amekuwa na ndivyo sivyo.
Mchezaji wa pili mchezaji wa kwanza upande wa timu ya Feba Espoir ambaye ana nafasi ya kwenda kuleva mzani usome 1-1 ni mchezaji nambari 10 Amani Mngura.
Tofauti na Simba. Ni pena ambayo ilikuwa na utulivu mkubwa ambayo Simba amekuja kupiga.
Subiri tuone, jamii ya kutegemea brother, anahesabu 5, 6 za kiume, anamwangalia Zuberi Gechi wa Amani Zuberi, subiri tuone utaenda wrong way kama ilivyoenda Eritie.
Maana hii hapa ni Gwen Media, mimi ni J4G nikiwa na kijana wangu hapa anafanya sasa kwa nzuri. Anakwenda uzi nambari 10 Amani kupiga pena. Subiri tuone hesabu za mwalimu, hesabu ya mwalimu inasemaje?
Kipenga cha moto kinalia. Subiri tuone, ndio anamwangalia vizuri sana golikipa Zuberi.
Amani, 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 Zuberi anamwamisha,
Ndio ilipoenda tu, anasema I'm so sorry, anasema nini? Huo mkono unanionyesha nini?
anamwamisha nini?
Atacheza yeye, aidha imeenda ndivyo sivyo. Subiri tuone.
Shida nini?
Unaanza kwa kuomba msamaha na bado
Punguza zoom.
Stars Yusufu Yahya Asman sita mzaliwa huyu Yahya, subiri tuone penalti ya pili upande wa timu ya ASKU, lakini penalti ya tatu kwa upande wa penalti.
Shida inaonekana. Cheza vizuri. Cheza vizuri, anakwenda nambari 3 huyu. Cheza vizuri Yusuf. Pena nzuri.
Hawa sio mafundi ujenzi, hawa ni mafundi wa kabumbu. Inapigwa penalti, kifo kifo kwelikweli, penalti upate uchague Maula, uamue kati ya kuchagua Maula na kuishi, unachagua nini wewe?
Hii ni fainali ya kibabe kama nilivyokuambia. Pena ambazo zinapigwa hapa ni penalti ambazo ni za kihistoria, penalti za moto ambazo tunashuhudia hapa.
Fikiri huyu ni mchezaji ambaye anafungua mechi ya pili, anafanya usafi kwa ajili ya kupiga penalti tu.
Na sababu ambayo mwalimu aliyoifanya tunakuja kuiona. Naona sababu ya kwanza ya mwalimu wa Feba alimuingiza Amani na kumtoa mchezaji Eri, na ameonyesha vizuri pena ya kwanza.
Sijui alijifunzia wapi, ana bele subiri Fikiri uzi nambari 2, mzee wa kuchomekea
Anakwenda Fikiri.
akimwangalia vizuri sana golikipa Zuberi.
Sabu ambayo ya pili ambayo alifanya mwalimu alimtoa mzaliwa.
Subiri tuone Zuberi
Subiri tuone na sabu ya kipenga cha moto kinalia.
kipenga cha moto kinalia. Fikiri
Fikiri ameshindwa pena. Ni sabu kubwa ya mwalimu wa Asku.
penalty
Alijua Zuberi atafaulu, alijua Zuberi atafanya kitu kizuri, ndio maana sabu alimwagiza Zuberi na kuambia nenda wafanye vitu vizuri,
again. Ya pili wanashinda penalty. ASKU unaenda kikao cha dharura. ASKU
na Zuberi amefanya kitu ambacho mwalimu alimwagiza kwenye uwanja huu wa D1. Ni sabu anakwenda Jumatano.
subiri tuone ili nafasi. Kuna mtu alikuwa ananielezea akaniambia ni goli tu.
No, ni sabu ambayo mwalimu alifanya
Subiri tuone. Leo ni Ijumaa wala sio Jumatano. Subiri tuone kwanza kama ataweza vizuri kurudi Jumatano.
Jumatano.
Angalia vizuri tu.
No, piga pena vizuri, goal! Goli nzuri sana,
Kubali umri
ni sabu nzuri ambayo alifanya mwalimu wa Asku.
2-1 ya ASKU.
Fainali ya kibabe. Tayari Asku ameshapiga pena tatu na zote zinakwenda.
Alijaribu kufuata mguu wa Eritie Bwana, lakini upendo wa tafsiri zao kwenye nafasi kama zile, wanajua uliwekwa wapi.
Na tayari Feba ameshapiga penalti mbili, moja ameshindwa, na anakwenda uzi nambari 7 Semina ambaye mwalimu alimwagiza naye ni sabu baada ya kumtoa nahodha mfungaji wa bao na kumuingiza Semina.
Sitosema kwa sababu hizo lugha kidogo ni tuone
Tuone atafanyeje Semina penalti yake tatu.
subiri tuone Vitali Semina.
Semina, Semina!
Anakataa Zuberi.
Anashindwa pena. Sababu ya mwalimu inakubalika.
Mtoto huyu
Zuberi ameshindwa pena.
penalti ya pili,
Sababu ya mwalimu wa Feba inakuwa na ndivyo sivyo.
penalti ya tatu.
Fikira ameshindwa pena. Zuberi ameshindwa pena.
Hii fainali brother tayari itakuwa ina sura. Fainali imeanza kuwa fainali imeanza
Furaha inakuwa kubwa sana kwa wachezaji wa Asku.
penalti
Furaha inakuwa kubwa kwa mashabiki.
3-1 kwa faida ya timu ya Asku. Shukuru Biros, mchezaji mwenye dhamana ya kumaliza kabumbu.
Anakwenda mchezaji ambaye alicheza vizuri, Bilos.
Shukuru Biros, subiri tu.
Bilos, mchezaji ambaye alicheza dakika 90 na akafanya vema zaidi, na mwalimu amemwagiza kwenda kupiga Bilos.
Biros anaangalia Biros
Bilos!